Haleluya. Basi kitu cha kwanza nitawaomba, nitakuwa kwa ufupi kwa sababu kazi nyingi ambayo tumeitenda mtaisikia na ingine mmeona kwa vitendo. Kwa hivyo hakuna haja ya kwenda kwa mambo mengi sana. Mwanzo wakati tulisikia ripoti ya kwamba mama ni mgonjwa, wengine wetu wa kanisa lile ambalo liko ng'ambo kule Chemche, tulikuwa tuko huko na kikao. Wakati tulisikia ripoti, tukaja hapa na mwenzangu Samuel Lihoti ambaye amekuwa hapa. Tulikuwa na chairman, national chairman wetu wa kanisa, tukapanga ya kwamba tufika hapa tusaidiane na familia kupeleka mama hospitali. Bahati mbaya, wakati tulifika hapa tukakuta kiongozi Ronald pamoja na Sira, tulipitana tu hapa kwa njia. Sisi kufika hapa nao wakawa wamepitia hiyo njia, hatukuwakuta. Tukafuatilia Kakamega mahali walikuwa wamepeleka mama, lakini hatungeweza kupatana. Lakini baadaye tulifuatilia hadi wakati walienda Nairobi, tukapatia kiongozi Egri ripoti yetu. Basi wakati mama ameaga ametuacha, pia tulifanya bidii na huyo ndugu Samuel Lihotio, tukatoka sehemu ya Isukha kuja hapa kuungana na watoto wa mama pamoja na kanisa. Tulifika hapa tukakuta kiongozi Ronald alikuwa nje ya Kakamega, alikuwa safarini. Wale tulikuta hapa ni kiongozi Abraham, ndugu Muruli pamoja na wengine. Tukakuwa na kikao ya dharura kule kwa Muruli, tukapanga jinsi vile tutaunda kamati ya kusimamia mipango ya kusindikisha mama. Nafikiria tulielewana vizuri, tukapanga ile siku ambayo tungerudi hapa, na wakati tulirudi hapa tukaarifu jamii ya Baba Mtume Elijah, tukaungana nao tukachagua steering committee ya kuongoza matanga. Basi tulichagua steering committee kutoka kwa vitengo vinne. Tulichukua kutoka kwa makanisa matatu na familia ya mtumwa. Tukaungana tukawa kitu kimoja. Tumeendesha kazi jinsi vile mmesikia mkiambiwa na committee members, na kila kitu ama kila kazi huwa na changamoto yake, na lazima niwaambie ukweli. Jambo la kwanza, for the first time nashukuru watoto wa Baba Mtume Elijah kwa ile support ambayo mlitupatia.
Asante. Thank you. Clap. Mikono mpige bana.
Ingawa kazi yetu ilikuwa ngumu, lakini unajua mtu akikuunga mkono huwa anakupatia wakati wa kutafuta maarifa, na maarifa ikija unatatua lile jambo ambalo liko mbele yako. Kwa hivyo nawashukuru jinsi vile mlikuwa flexible mkafanya kazi, ingawa ni ngumu, lakini ikaisha kwa njia mzuri. Mama Beris ni mama mkongwe, mama wa kwanza kwa hili boma. Steering committee, ile kitu tulikuwa tunaomba kila wakati wakati wa vikao vyetu ni kwamba tuendeshe mipango ya mama kwa njia mzuri, kwa utaratibu, kwa heshima, tuone tumemaliza kazi vizuri, na nina furaha kuona ndoto yetu imetimia. Makanisa yote kwa jumla, yale ambayo yako kwa hii boma ya Baba Mtume Elijah, ile ushirikiano tumekuwa nao, naomba iendelee hivyo kufanya hili kanisa liendelee kupata nguvu kuliko kudhoofika. Tumeshirikiana vizuri sana, na ningeomba tafadhali, asante sana kwa kiongozi Ronald Ambalua kutoa hawa washiriki uchafu kwa macho yao, nataka waone huko. Nyinyi mmesikia, na mimi huwa nawaambia kila wakati, Ukikuja hapa kuja na neno moja, neno la umoja. Kwa hivyo mmesikia kiongozi amelalamika, mtii hiyo amri, muwe kitu kimoja, ndio kanisa litembee kwa njia mzuri, kwa sababu nguzo ya kanisa la Mtumwa Elijah sasa ndio huyu tunasindikisha. Sasa mkicheza tu kidogo, familia ya mtumwa, vile mmebaki watoto na wajukuu, neno linaweza kuharibika kubwa sana. Kwa hivyo nawasihi kutokana na hii msingi ambayo mama ameweka hapa, tumeshirikiana, tumekuwa kitu kimoja. Nataka tuanzie hapo, tuhakikishe tuone kanisa limekuwa thabiti kwa njia ya heshima, kuheshimiana kwa kila jambo. Basi tulikuwa na bajeti yetu ya matanga ama ya gharama ya matanga ama ya sherehe ya mama. Ile projection yetu hatukutimiza, ikabidi tukae chini kama steering committee tuanze kukata, tukaslash budget yetu ikarudi chini sana, lakini bado hatukuweza kufaulu. Leo hii mnapotangaziwa chakula iko hapa, watu wamekula hapa, at least mahali mtu alikuwa ameonja kitu kidogo, ilibidi twende nje ya mifuko yetu tutengeneze deni kulingana na budget yetu ile ambayo tulikuwa tumeslash, tukarudi chini, tulislash budget kufika 250,000, lakini bado hatukufaulu kupata hiyo pesa. Leo hii vile tunaongea, tuko na deni ya shilingi 47,000 ambayo iko kwa mikono yetu kama steering committee tulipe, na sisi hatuna. Lakini wakati wa harambee kuna wageni wetu wale tuliandikia barua, wale tulitumia kadi.
Khamanya mama abele dada Nyasaye omubukule khumukhono kukwo. Miyinzi chicha chibele hano khusabanga tsimbabasi khubana baleshi mulilova obe Nyasaye. Khubisukhulu ni bisoni Nyasaye wilije uzokasi. Mubere khumalago khusayoni mulira lya dada. Budamanu jodili. Ikhoyo lulelo lumu witsokasisi. Pamoja nilibukana libere mulilova lyosi khumukhono kukwo. Ubahambanye wakasi khuba Nyasaye. Pamoja khu viongozi imbeli wo. Khuli bamaloma Nyasaye ulicho zosale. Khana lulimi lukikali khubuhambanyi bubere dada. Shili shitamanu mukari ta. Khurebanga mirembe khumukhono kukwo. Bosi bitsanga hano khuona bitse ni mirembe. Banyole lihona. Khushilibwa shino ube Nyasaye. Shibere shilyango sha malako. Nyasaye anamo buchesi. Muhane mulimanya. Muhane buchesiri. Budamanu tira. Khusadaka khumukhono kukwo. Barulise mutsingulu tsitsyo. Ubamende tsimoyo tsyabo wa Nyasaye. Baruli hale niyimbichili khumukhono kukwo. Nabosi nobwami khumukhono kukwo. Nyasaye ulicho zosale. Nyasaye belicho zosale. Budamanu mukari tawe. Chama.
Wote.
Shambo.
Bishop liro hano.
Bishop Litorako hapa.
Sinje.
Simama.
Baboli khwambana.
Wamesema tushirikiane.
Iboli bishop wange.
Yeye ni bishop wake.
Ikhalasi.
Kaa chini kwa kiti.
Ndulia wena.
Ametoka huko.
Zakhulikho bulindire.
Anaenda kwa neno lingine hili.
Nijira khutsia mubangili tawe.
Kabla hajaenda kwa Biblia,
Omanyi Baraka Mwinishe yimba lwimbo.
Baraka Mwinishe aliimba wimbo moja.
Baraka Mwinishe yimba lwimbo.
Baraka Mwinishe aliimba wimbo.
Are hakuna kitu kibaya sana humu duniani.
Hakuna kitu kibaya humu duniani. Shida na ngoja nini?
Bosi haleluya.
Amen.
Nukhutena bosi haleluya.
Amen.
Khwabola Baraka yimba butswa.
Tulisema Baraka anaimba bure.
Kumbe yabolanga bandu Africa ni pi.
Kumbe alikuwa anasema watu wa Afrika lipi?
Ni shida sana.
Tuko na shida sana.
Na ibu ni shida sawe.
Kama angekuwa hiyo shida,
Khali shimwitsa khukongonya bana murumwa Elijah.
haingekuwa mnakuja kukonganisha watoto mtumwa Elijah hapa.
Musale muhone.
Muombe mpone, tuombe tupone, tusiharibu kanisa la mtume Elijah.
Khusale khuhone. Khubuli khuona nyiri bukana murumwa Elijah. Ndulia wena.
Ametoka huko.
Yohana nachendanga.
Yohana alima bikhola shibiri bya Abrahamu ta.
Matendo shikali kalolwa tawe.
Vitendo sio ya ambalua.
Khali basala mulile Yesu ayo.
Waliomba jina la Yesu, walikuwa kanto.
Balitsa kando. Lakini khu Yesu yamanya abala khumurumira liri lyanje.
Yesu alisema mnatumia jina langu, kaeni hapa.
Yikhali yaha. Khandi viongozi bali mwikanisa omu.
Na viongozi wale mko ndani ya hili kanisa, mnatumia majina ya hawa.
Murumishira mira kabo. Mbona sabi wikhali yaha.
Amemwambia tu kujeni mkae kwa hili bomu.
Murumishira liri lyenelo.
Kwa vile mnatumia jina la hapa.
Libukana haleluya.
Amen.
Shibali bosi bakhola makhuwa ka Elija ta.
Sio wote wanatenda maneno ya baba mtumwa.
Arumira liri Elija khukhupa litimoni, lakini utandanga.
Wanatumia jina la baba mtumwa kufukuza pepo, lakini wewe ni mlevi.
Bosi haleluya.
Amen.
Orumira liri murumwa, nikhali uhubanga.
Wanatumia jina la mtumwa, wewe ni mwizi.
Wacha. Bosi haleluya.
Amen.
Bosi haleluya.
Amen.
Ukhubire liri lyo mundu fulani,
Usiibie jina la mtu fulani na wewe haufanyi yeye anastahili.
ukhola kakhotushila ta. Bandu ba Nyasaye haleluya.
Amen.
Bandu ba Nyasaye haleluya.
Amen.
Undu aenza khumuumbile kanje,
Mwingine anaangalia sura yangu, mwingine anaangalia kanzu yangu, anasema Limisi ashoni kanzu nyingine, kuja unishone.
undu aenza khukanzu yanje, abola Limisi yakhana bakhoyendeshe. Ambone be. Shia Nyasaye yara mwinzi, shibasha tofauti shia yara mwiwe.
Chenye Mungu aliweka ndani yangu iko tofauti na ile iko ndani yako.
Ndio wena.
Nimetoka huko.
Bosi haleluya.
Amen.
Nabukana nende Paulo Muhati.
Nilikutana na Paulo Muhati.
Paulo Muhati nilwatsa, nara khwinzi mukhono.
Paulo Muhati akahubiri, akaniwekea mkono, akaniambia na wewe ile siku nitaondoka ulimwenguni, aambia watu maneno ya Mungu vile mimi nasema haya.
Nambora nibe, atukha nirule mwilo muno, bolere bandu makhuba ka Nyasaye, khuli ka inze mbola kano. Muhati yanjinga, nandere khumurumwa Elija.
Muhati alinipepa akanileta kwa mtumwa Elisha.
Khuchendile murumwa Elija, khulomalome naye, aba loudspeaker yeye.
Tumetembea na mtumwa Elisha, tumeongea na yeye, akawa loudspeaker yake.
Elija nabolera Limisi speaker.
Elija akasema, Limisi, wewe ndio speaker yangu.
Bono mundu kata toli speaker nobe.
Wewe mtu mwingine kama unadanganya wewe ni speaker ni uongo.
Inzilinga murumwa ara khumukhono.
Limisi ndio mtumwa aliwekea mkono.
Tano kuSamuel. Bosi haleluya.
Amen.
Bosi haleluya.
Amen.
Khuchendi nende murumwa Elija.
Tulitembea na mtumwa Elisha.
Elija Nyasaye amanyi nambukula.
Elisha Mungu alimchukua.
Alandika ngo yano.
Ameniwacha kwa hili boma lake.
Alandika khumwana wewe, Ronald Ambalwa.
Ameniwachia mtoto wake Ronald Ambulwa.
Leo khuchenda naye.
Ndio tunatembea na yeye.
Ambalwa dushia kari.
Ambulwa alifika katikati Disemba mwaka uliopita.
Disemba mwekubwere. Alabola ari Limisi, iwe uli missionary.
Akasema, Limisi, wewe ni missionary.
Mundu abola Limisi yali missionary ta.
Mwingine anasema Limisi sio missionary.
Utavumilia na mimi
Ulikutana nenzi mpaka miaka 5 ishe.
mpaka miaka 5 chino. Makhuba kenako.
Haya maneno
Khulingana shindu shilamanya khurumishira tawe.
kulingana hii kitu sijui kutumia.
Lakini khuna khurumishira sikila khulondekhana khulibukana.
Sasa nitatumia tu kwa vile mkutano imesema.
Khono oli hano bola tsa Limisi Limisi,
Nikikupata hapo ukisema Limisi Limisi, yeye ndio missionary.
nenzi missionary. Na ulavumilia mpaka khutukha lwamala miaka 5.
Na utavumilia mpaka miaka 5 ishe.
Uye mamba khana.
Kubali ukatae.
Nduli hena.
Nimetoka huko.
Nza mubangeli.
Anaenda kwa Biblia.
Murumwa Elija.
Mtumwa Elisha
Bamwirwatsire bitabu.
walimhubiria vitabu.
Mundu irwatsire bitabu byenebo.
Ile mtu alimhubiria hizo vitabu alikuwa Paulo Muhati.
Yalangwa Paulo Muhati. Na nenzi mama Perisi yakoni oyo.
Na anasema yule Perosi amelala,
Shinasoma shitabu shikhali shianje tawe.
atasoma ile kitabu ambayo sio yake.
Nasoma shitabu shia murumwa Elija.
Atasoma ile kitabu mtumwa Elisha,
Shananyola murumwa Elija ne bamwirwatsiranga.
ile alipata kitabu ile mtumwa Elisha alihubiriwa.
Na bitabu byene yasoma khu bibiri.
Na hizo vitabu ndio nitasoma viwili kulingana na masaa.
Khulondokhana khumasa. Manda khuli.
Na niwachilie Na tuende Maneno mengine.
Makhutsi. makhuba kandi. Na niwenyi bitabu binyishi.
Na ukitaka vitabu vingi, Kuja nikuandikie.
witse khuhandikire. Na witse khubolere.
Ama ukuje tukwambie.
Mano khusome mukamba kundi.
Tutasoma siku ingine.
Lakini anza bitabu bibiri.
Leo tunaenda kwa vitabu viwili.
Makhutsi mumakhuba kandi.
Tuende maneno mengine.
Somera Yohana shibali shia khuranga.
Yohana. Tunasoma. Nafikiri ni kitu ya kwenda mwenyewe. Tunaenda Yohana mlango ni 16 mstari ni wa 5 kuendelea. Lakini nilipokuwapo pamoja nanyi, lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Abola ari nangwa inzi nzitsanga khwoyo wanduma.
Wala hakuna mmoja wenu aniulizaye,
Anasema hakuna mmoja ambaye ananiuliza, Utsitsa halishi?
unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Ndio.
Bali mimi nikienda zangu, nitapeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamniamini.
Ndio.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Mundu alomalomanga oyo.
Yule mtu anaongea huyo.
Alangwa Yesu mwana wa Nyasaye.
Anaitwa Yesu mtoto wa Mungu.
Yesu mwana wa Nyasaye.
Yesu mtoto wa Mungu.
Abola katushiranga inzinzi.
Anasema lazima yeye aende kwa yeye ambaye alinituma.
Khoyo wanduma. Ne mundu yaruma Yesu mwana wa Nyasaye.
Na ile mtu alituma Yesu mtoto wa Mungu,
Yali mundu murumwa ilinyo, yali mundu wa Nyasaye.
Alikuwa mtu anaitwa Mungu.
Nyasaye yarobola Yesu.
Mungu alimteua Yesu.
Nambola atsia mushibala.
Akamwambia enda ulimwenguni.
Yesu yakhola makhuba keke.
Yesu alifanya mambo yake.
Niyakhamala.
Akimaliza, Akasema inafikia mimi niende.
nabola kadukhiranga inze nzi. Mundu wanduma.
Nirudie kwa ile alinituma.
Yesu simushatsitsanga.
Yesu anaenda zake.
Abola ari lwatukha wanayo.
Anasema vile atafika huko, Huyo msaidizi mwingine atakuja.
khandi mukhonyi undi atsa khwitsa. Mundu atsa khwitsa.
Huyo mtu mwingine atakuja.
Naye ni Roho Mtakatifu.
Naye ni Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Shukhalizire musala tawe.
Hata kujia kwa miti.
Shukulizire mulikondi tawe.
Hata kujia kwa kondoo.
Shukulizire khung'ombe tawe.
Hata kujia kwa ng'ombe.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kulizire khumwana womundu.
Atakuja kwa mtoto wa mtu.
Nyasaye, haleluya.
Amen.
Khali bandu wikala maroyi.
Hata kama umefungana masikio.
Kambola kano.
Yeye anasema haya.
Nukhuhulira tawe.
Kama huyasikii, Itakuwa yako.
kali bakoko. Yesu akhubolera ari, ende simushinzitsanga.
Yesu anasema hivi, Mimi naenda zangu.
Lakini nendukhayo.
Lakini nikifika huko,
ndatukha mundu undi yitsa khandi.
Nitafika huko na huyo mtu akuja.
Alangwa Roho Mtakatifu.
Anaitwa Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu Ashafika.
yamala khwitsa. Akhola ikasi.
Anafanya kazi.
Khu Roho wa khutsi khuli naye.
Na ile Roho tuko naye.
Roho wa Nyasaye yara mundu murumwa Elijah.
Ni roho ambayo Mungu aliweka kwa mtume Elijah.
Roho kwa Nyasaye yara murumwa Elijah.
Ni roho ambayo Mungu aliweka kwa mtume Elijah.
Barumwa ba Nyasaye ni banyishi.
Watumwa wa Mungu ni wengi.
Musa yali murumwa wa Nyasaye.
Musa alikuwa mtumwa wa Mungu.
Banga Yohana bali barumwa ba Nyasaye.
Yohana alikuwa mtumwa wa Mungu.
Banga Petro bali barumwa ba Nyasaye.
Petro alikuwa mtumwa wa Mungu.
Nomba bala bali bekisi butswa.
Hao walikuja.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kho khutsi khuli khu Roho wa Yesu yakhubolera.
Sisi tuko na roho ambayo Yesu alituambia.
Na Roho mwene alangwa Elijah.
Na roho mwenyewe anaitwa Elijah.
Kho khutsi khulondangakhu.
Sisi tunafuata yeye.
Libukana, haleluya.
Amen.
Khuli uli mulibukana Elijah.
Kama wewe uko ndani ya mkutano wa Elijah,
Nuli mulibukana Elijah.
Kama wewe ndani ya mkutano wa Elijah, Kama wewe utafanya roho ya mtakatifu, Wewe uko na pepo mchafu.
Nokholanga roho kwa kirikali tawe. Uli nende mapepo matamanu. Libukana, haleluya.
Amen.
Uli mulibukana Elijah.
Wewe uko ndani ya mkutano wa Elijah, Hauoki.
Shuwisinga ta. Obola liri bakuka.
Unasema ni yetu ya mababu.
Wisinga tawe.
Hauoki.
Yabo yibaria matsi.
Wewe unaogopa maji.
Bosi haleluya.
Amen.
Bosi haleluya.
Amen.
Wamenya mulukulu.
Unaishi kwa mji.
Bana bamenya hango.
Ama unaishi kwa boma.
Bana bamenya hango.
Watoto wanaishi kwa boma.
Mukhali yamenya hango.
Bibi anaishi kwa boma.
Shuyira bana musukulu ta.
Hawapeleki watoto kwa shule.
Nibakhureba obola bakuka beru basoma.
Wakikuuliza, Mababu zetu hawakusoma.
Wewe ni pumbavu na mjinga.
Wewe ni mjinga sana.
Khutsi bana beru batsa musukulu.
Sisi watoto wetu wanaenda shule.
Hapana khwononye libukana.
Usiharibu mkutano.
Khubula khuyira bana musukulu.
Usipeleke watoto kwa shule.
Khubula khwifwala ingubo indayi.
Usivae vizuri.
Khubula khwisinga.
Usioke.
Khubola liri bakuka wisinga.
Ati mababu hawakuoga.
Lieru batsa musukulu.
Ati Afrika pia hawaoki.
Yeno boralishe.
Hiyo ni ya wapi?
Peleka mtoto kwa shule.
Peleka mtoto kwa shule.
Witse khumalako kano ucheriye.
Ukija kwa hii hekalu lazima ukuwe na Ulikuja kwa hii hekalu kuwa mzuri.
Witse khumalako kano ukase. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nabolomaloma likhuba eri ni khubana betsa bichibichi.
Tunaongea haya maneno kwa watu wa pikipiki.
Omanyi khutsirwatsanga.
Sasa mimi nahubiri.
Nalomaloma khubana betsa bichibichi.
Niliongea kwa watu wa pikipiki.
Bandu betsa bichibichi khumandu ukhu.
Watu wako na pikipiki kwa hii barabara.
Barulanga ngo.
Wako katika nyumba za wafalme.
Libukana, haleluya.
Amen.
Libukana, haleluya.
Amen.
Babolanga bandu abo shibali mulikanisa ta.
Wanasema watu sio mkutano.
Babola babere mutsinyumba tsia bandu.
Wako kwa nyumba ya ufalme.
Bali Nyasaye yakhubolera ari, Ibe niwenya khuchirira.
Mungu anatuambia hivi. Kama unataka kukubali, Huyu ndio Elijah atakayekuja.
Oyo naye Elijah ulitsa. Mundu maroi khuhulira.
Mwenye masikio Na asikie.
ahulire. Khanje nibolanga.
Biblia ndio inasema.
Shialinzi bola Elijah yitsa khwitsa ta.
Sio Biblia anasema Elijah atakuja.
Shialinzi bola Elijah alitsa ta.
Sio anasema Elijah atakuja.
Ibanjili khubola Elijah naye alitsa.
Biblia inasema Elijah atakuja.
Obana maroi khuhulire kahulire.
Maroi usikie.
Libukana, haleluya.
Amen.
Maroi usikie tawe.
Masikio usikie.
Libukana, haleluya.
Amen.
Libukana, haleluya.
Amen.
Libukana, haleluya.
Amen.
Khwahenza Biblia itsetsanga.
Tuangalie mahali Biblia inaenda.
Na khulire Biblia ibolashi.
Na tusikie Biblia inasema nini.
Nutsia khusoma shitabu shia Kumbukumbu la Torati.
Ukienda kusoma kitabu ya Kumbukumbu la Torati.
Sura ni 5.
Ni 5.
Omanyi makhuba kakalukhana.
Maneno imebadilika.
Khandi muli Bakristo mwononye libukana.
Tena ninyi Wakristo mnaharibu mkutano.
Mbola mwononye libukana.
Mmeharibu mkutano.
Makhuba ka Ibanjili yabola.
Maneno ambayo Biblia ilisema.
Mwayononye makhuba kenako.
Mmekeuza.
Mubola mbere wa Kristo.
Mnasema mimi ni wa Kristo.
Mbere wa Kristo.
Mimi ni wa Kristo.
Na nimuli ba Kristo.
Na nyinyi wa Kristo.
Nimunye mukhola makhuba matamanu khubira ka.
Ninyi ndio mnafanya maneno mabaya kuliko yangu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati utsia mushibola shiri.
Kumbukumbu la Torati ukiingia inasema hivi.
Iwe mundu musatsa.
Wewe mtu mwanaume.
Ukhifwala isikati yo mundu mukhali tawe.
Usivae skati ya mwanamke.
Iwe mundu musatsa.
Wewe mwanaume.
Ukhashoka tawe.
Usisonge nywele.
Nutsia khunjira okho.
Ukienda kwa barabara.
Onyola bana bayayi bashuchi.
Wana vijana wamesuka.
Khuchenya uyu mwana muyayi uyu.
Sasa unashangaa huyu mwana kijana.
Yamera ari ano.
Akili yake iko timamu.
Libukana haleluya.
Amen.
Nutsia butukhu munzu.
Ukienda usiku kwa nyumba.
Onyola mwana muyayi ufwali shisikati.
Unapata kijana amevaa skati.
Khomureba nibe sikati yomushiere utsishimu.
Unafanya nini kwa skati ya mama?
Ati tsipimire khubutswa.
Alikuwa anajipima tu.
Wipime uri sikati yomushiere.
Unajipima unaonekana skati ya mama.
Wacha.
Wacha raha.
Na nibe mundu mukhali.
Na wewe mwanamke.
Na ibe mwana mukhana.
Na wewe msichana.
Bakhubolera bari nangwa.
Wanakuambia hivi.
Shitabo shibola shiri nangwa.
Kitabu inasema hivi.
Ibe mundu musatsa.
Wewe mwanamume.
Shotoshire khufwala tsingubo tsiomukhali tawe.
Usivae nguo za mwanamke.
Na nibe mukhali.
Na wewe mwanamke.
Shotoshire khufwala tsingubo tsiomusatsa tawe.
Haifai kuvaa nguo za mwanaume.
Noenza khubana bakhana khunjira okho.
Ukiangalia kwa wasichana hata saa hii.
Noenza mukongo.
Ukiangalia mkongo.
Akenyisa.
Unashangaa.
Naye wanibula uyo.
Ni mimi nilizaa huyu?
Jambo wote.
Jambo.
Yayibire makhuba ka Evanjeli yabo.
Amesahau maneno ambayo Biblia ilisema.
Evanjeli yamukhere witsa khufwala mwikhuba ilimisi tawe.
Biblia ilisema usivae longi ya ilimisi.
Monyola mukhana wanje shiranje.
Umesema unapata msichana wangu mguu ndani ya longi.
Shiranje, shiranje.
Ndani ya longi.
Ni Evanjeli ibolanga iwe mundu mukhali.
Na Biblia inasema wewe mwanamke.
Ukhifwala mukubo musatsa tawe.
Usivae nguo ya mwanamke.
Na niwe musatsa ufwala mukubo mukhali ta.
Usivae nguo ya mwanamke.
Munyola mwana mukhana.
Unapata msichana.
Isi wikhale yao.
Baba yake amekaa hapa.
Nyina wikhale yao.
Mama yake amekaa hapa.
Macha yikhabela hasi.
Anakaa mbele yao.
Marakala bilenje.
Hey.
Bana bakhana.
Watoto wasichana.
Bana bakhana.
Watoto wasichana.
Muchiri khubakholitse moni.
Tumepofufika macho.
Nokhushiri batinyu.
Kama bado tuko na nguvu.
Shichira mufwalo kwenyu.
Mavazi yenu.
Shichira lichenda lienyu.
Matembezi yenu.
Khano chenda khunjira Khali inze musakhulu khulimisi.
Ukitembea kwa barabara. Hata mimi mzee kama limisi.
Usinjiri kutubu, kutubu, kutubu.
Umesimama.
Manje ngisa wa.
Anashangaa.
Makhuba katukha nasakhulu.
Maneno imefika kama nimezeeka.
Badilika.
Kalukhana.
Libukana haleluya.
Amen.
Libukana haleluya.
Amen.
Badilika.
Kalukhana.
Ivanjeli nebolanga.
Biblia ndio inasema.
Wenya khuleka nufwala ilongo.
Kama unataka kukasirika kama unavaa longi.
Khali bakhana banje bano fwala zilongo.
Hata wasichana wangu wako hapa wanavaa.
Mwenya khuleka tata abulieshe.
Mkitaka kukasirika baba alisema nini?
Khale wamwezele khulia ebisa ya baba.
Mahali mwaleka sitakuja.
Londa makhuba kaka toto.
Nafuata maneno ya ukweli.
Libukana haleluya.
Amen.
Libukana haleluya.
Amen.
Malanga nde.
Namaliza hivi.
Malande mumbere zimbabasi.
Namaliza hivi, uniwie radhi.
Omanyi makhuba ka Nyasaye.
Ujue maneno ya Mungu.
Kabula shortcut ta.
Haina shortcut.
Soma shitabu shino.
Nasoma hii kitabu.
Manze khwikhala.
Niende kukaa.
Wakorintho 15:15. Wakorintho wa kwanza 15:15. Hulira mala ndio. Imbuli isa Nyasaye nakhubere imbuli, Nyasaye nakhubere. Ilanya khumukhumanya baza limisi zira shimbete vinyishi. Umwoyo mutamana yoza limisi alienda kwa vitabu mingi. Limisi alienda kwa vitabu mingi. Ibambu zimbitabu vimbe.
Naam. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Kwa maana tuliushuhudia Mungu ya kuwa alio inasema.
Shialinze ta.
Sio limisi.
Ibolanga iwe kori mulira lya Kristo.
Wewe kama umelala ndani ya jina la Kristo.
Ubere musiru khubira bandu bosi.
Wewe ni mjinga kuliko watu wote.
Evanjeli ibolanga.
Biblia ndio inasema.
Ibola wale waliolala ndani ya Kristo.
Abakola mu Kristo.
Masikini, masikini kuliko watu wote.
Na bataka khubira bandu bosi.
Shichira Yesu mwana wa Nyasaye mwenoyo.
Kwa shauri Yesu mtoto wa Mungu huyo.
Nomba mundu Nyasaye.
Ama mtu Mungu.
Nomba mutakatifu Nyasaye.
Ama mtakatifu Mungu.
Yakhurumira mwana wa muterwa.
Alituma mtoto wake
yamala ikasi yatsia khulukha.
Akampatia nafasi yake Wakati alienda kupumzika,
kwenda kupumzika. Yatsia khulukha ulukhanga. anapumzika. Niwe ushisumbulanga Yesu mwana Nyasaye.
Na wewe unamsumbua Yesu.
Yesu yakhulera Roho Mtakatifu.
Na Yesu alileta Roho.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Khwirwatsanga evanjeli khwira bandu mwikulu.
Tunahubiria Biblia kupeleka watu mbinguni.
Khwirwatsa evanjeli khwira bandu khu Sayuni.
Tunahubiri Biblia kupeleka watu Sayuni.
Khwirwatsa evanjeli khwira bandu mumuliro ta.
Hatupeleki watu motoni.
Isie menyanga hatinyu.
Ingo yanje yaralira. Shiyumba khwa khumuyeshe, yumba khwa khulwanda. Yumba khwa khulwanda. Olwanda lutinyu. Shiritsanga olucheka, yumba khwa khulwanda. Asante.
Kuzaliwa. Mama Peres Imali Maikuva alizaliwa mnamo mwaka wa 1935, I mean 1995.
Akiwa mtoto wa Baba Kidoi Ingungu wa ukoo wa Vasaniaka katika kijiji cha Ikonyi Kisambai sub-location, akiwa mtoto wa nne katika familia ya watu sita. Wote jambo. Kanisa. Marehemu aliendelea na kanisa la Marafiki Shamberere Kulovi na Mhuyu mwaka wa 1953 hadi mwaka wa 1966 alipojiunga na kanisa la African Peace of Holy Spirit kwa muda mchache. Baadaye akajiunga na Roho Mtakatifu mnamo mwezi wa 8 tarehe 5 mwaka wa 1966. Walianzisha kanisa lao la African Peace Sabrinas wakiwa na Papa Mtumwa Elijah Maikuva Shiyonga. Waliendelea nayo hadi kifo chake. Ubatizo. Marehemu alizaliwa katika kanisa la Marafiki la Kidakati Tiriki. Aliwekewa wakfu na Pastor Rasto Kisohero mwaka wa 1935. Masomo yake. Marehemu Peris Imali alijiunga na shule ya msingi ya Kidakati mwaka wa 1948 hadi mwaka wa 1949. Kisha akajiunga na shule ya msingi ya Kisambai mwaka wa 1950 hadi mwaka wa 1951. Katika darasa la 4 hakuendelea. Kazi. Marehemu alikuwa kiongozi wa wamama. Marehemu alikuwa kiongozi na mama mshauri wa kanisa lote ulimwenguni. Ndoa. Marehemu Peris Imali alioleka mwaka wa 1953 na bwana yake Isaac Maikuva Shiyonga, Papa Mtumwa Elijah Maikuva Shiyonga, wa ukoo wa Watobo Watindi. Alijaliwa na watoto wanane, wavulana watano na wasichana watatu. Mtoto wa kwanza Tafrosa Saisi, Jafeth Mranda, Respa Mkavane, Jackson Muruli, Ketia Mtuka, Ronald Ambulwa, Sila Mtonyi na Akili Njenga. Wameaga wawili, Jafeth Mranda na Tafrosa Saisi. Wajukuu, alikuwa na wajukuu 86, vitukuu 223, vilembwa 20. Kwa jumla ameacha watu 337. Jambo. Ugonjwa. Marehemu alianza kuugua mwaka wa mwezi wa 8 tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka wa 2019, tarehe 13 mwezi wa 8 2019. Alipelekwa kwa zahanati ya Royal Kambiri, ikabainika kuwa alikuwa akiugua ugonjwa wa ulcers arthritis. Alianza siku mbili kisha akarejeshwa nyumbani. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2019 ndiposa alizidiwa akapelekwa Nairobi Mid Hill Hospital kwa matibabu zaidi kwa muda wa mwezi mmoja. Akarejea nyumbani mwezi wa 5 mwaka huu. Ugonjwa ulimwanza tena, akarudishwa Nairobi Mid Hill Hospital kwa uchunguzi zaidi. Daktari akaamua mama hana ugonjwa, ndipo akarudishwa nyumbani. Kwa muda mchache akazidiwa na ugonjwa, akashindwa kukula, kisha akapelekwa Malava District Hospital kwa muda wa siku moja, kisha akarudishwa nyumbani mnamo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka wa 2023. Ugonjwa uliendelea, akawekwa kwa matibabu ya nyumbani kupitia kwa ushauri wa daktari wa zahanati ya Malsul, ndipo alizidiwa na akakata roho saa 7 mchana tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka wa 2023. Amemaliza dunia miaka 88. Summary. Kuzaliwa, alizaliwa mwaka wa 1935, 1935. Masomo, alisoma mpaka darasa la 4. Watoto wanane. Alikuwa mshiriki wa kanisa la African Kenya Sabrinas of Sowing, Praying and Healing Church.
Tusimame wote kwa heshima.
Ndio maendeleo iendelee. Bwana apewe sifa. Amos Kakamega.
Wosi haleluya. Mirembe bosi za. Manyengo mirembe. Kiongozi mirembe bosi. Mirembe kuroho. Bosi haleluya. Umundu mudaka akasingira hano unu. Masikini. Haleluya. Amenya ku mazi Mombasa. Haleluya. Nduchi hano, amazi gandeti hano. Manyengo yu nanji hano, nzizi hano. Hukobe hano na Manyengo. Haleluya. Haleluya. Bana birija kudinyi.
Haya, time, time, time.
Kudinyi ku rugendo. Haleluya. Urugendo n'urudinyu. Kudinyi.
Kwaya, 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 nangoja kwaya.
Bishop Mombasa.
Nangoja kwaya, mtu atupilie mbali.
Pole sana, Limisi pole kwa kupoteza mama, Limisi pole kwa kupoteza mama.
Angelina pole.
Pole sana.
Angelina pole.
Pole sana. Angelina pole kwa kumpoteza mama. Angelina pole kwa kumpoteza mama.
Washiriki pole.
Pole sana.
Washiriki pole.
Pole sana. Washiriki pole kwa kumpoteza mama. Washiriki pole kwa kumpoteza mama.
Milima nimepanda, mabonde nimeshuka. Milima nimepanda, mabonde nimeshuka. Nikifuata njia ya kwenda Sayuni, nikamuone mama, lakini nimeshindwa ae.
Milima nimepanda, mabonde nimeshuka. Milima nimepanda, mabonde nimeshuka. Nikifuata njia ya kwenda Sayuni, nikamuone mama, lakini nimeshindwa ae.
Sitoni pole.
Pole sana.
Sitoni pole.
Pole sana. Sitoni pole kwa kupoteza mama. Sitoni pole kwa kupoteza mama.
Inji pole.
Pole sana.
Uhuru pole.
Pole sana. Uhuru pole kwa kupoteza mama. Uhuru pole kwa kupoteza mama.
Milima nimepanda, mabonde nimeshuka. Nikifuata njia ya kwenda Sayuni, nikamuone mama, lakini nimeshindwa ae.
Milima nimepanda, mabonde nimeshuka. Milima nimepanda, mabonde nimeshuka. Nikifuata njia ya kwenda Sayuni, nikamuone mama, lakini nimeshindwa ae.
Jambo la kwanza,
Bana b'umurumwa babola khuhambane.
Watoto wa mtumwa wanasema tushikane.
Nenzi nzunga mukhono.
Yeye mwenyewe anaunga mkono.
Mbola ndi.
Anasema hivi.
Barulitse tsikesi mukoti.
Mtoe kesi kotini.
Khube bahuru, khube halala.
Tukue huru, tukue kitu kimoja.
Khuchenda hanu khuli hango heru.
Tutembee hapa kama boma letu.
Lakini mukhukatanga ya isa inu.
Kama mnadanganya sisi saa hii.
Amukhulanga mukoti.
Mnatuita kotini.
Shikhushili halala tawe.
Hatungali pamoja.
Jambo.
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 Makanisa kinjira hanu.
Makanisa ambayo inaingia hapa.
Karula khumurumwa Elija.
Itoka kwa mtume Elisha.
Nubulahi. Nubulahi.
Ni vizuri.
Mulombe ikomiti bana ba hanu.
Mtengeneze kamati watoto wa hii boma.
Mulange bandu barulitsa hanu makanisa.
Muite watu ambao tu hapa makanisa wote.
Mubapangire isheria bakhore ikanisa.
Muwapangie sheria vile wataendesha mikutano.
Khube khutsa bulayi.
Ndio tuwe tuko sawa sawa.
Khuli khwakanira khu ishida niliho tawe.
Kuliko kukutania tu kwa matanga ama kwa shida.
Shichira Elija yali khuli Yesu.
Elija alikuwa kama Yesu.
Na Yesu lwa yitsa, makanisa manyishi karula mu Yesu.
Yesu alikuja, makanisa mingi toka kwa Yesu.
Khandi ki Elija kalarula manyishi.
Tena Elija itatoka mingi.
Yinze nende ndi.
Yeye akiwa hivi.
Mama Peris.
Mama Peris.
Ni mama wanje.
Ni mama yake.
Bana beru ba hanu.
Watoto wetu hapa.
Ni bana beru.
Ni watoto wao.
Khulinde lilaka numulembe.
Tungoje agano na amani.
Khuyanzane.
Tupendane.
Mwami amulinde.
Mungu awabariki.
Sinyimameri tuombe.
Kwa heshima tutasimama wote.
Ndi Elija wa khabili, ndi Elija wa khabili, ndi Elija wa khabili, ndayenera batakha. Haleluya, ibe omulina. Haleluya, wandaye. Sande Baba nu Mwana Roho Mutakatifu khuburumwa bwa Elija ibe uli Nyasaye. Khubere hano khumalika ka Mama Peris. Khuranji nende ibe. Khumala nende ibe. Khwenya bana bosi ba Peris bakase. Libukana liosi likase. Baruli hale nende himbi obalinde. Likulu ukumire. Nyasaye wi Elija nibe Nyasaye. Libukana lino kasa. Papa ulichasi. Bana bakhutsili mama obabohe mukoye. Obabohe mukoye. Obabohe mukoye. Obabohe mukoye. Likhutsa khunga. Bulwani khunga. Lisitakana khunga. Mwana wa Nyasaye Elija oherwe libukhuwa khurula khu Nyasaye. Litala lino ulinde. Murumwa linda libukana. Baba linda libukana. Bakhumu khunga. Bachini khunga. Nyasaye wi Elija usale. Bana bano bakase. Libukana lihambane. Libukana lihambane. Libukana lihambane. Libe nobuyanzi.
Buyanzi, bumbakhe tsisukulu, bumbashe tsisibitali, bube buyanzi, libe lisanditsa na Roho Sayuni.
Tangazo, gwaride ya wamama inatoka. Mundu ushi. Boy.
Mabishop, msimame imara, mbebe mama kwa heshima.
Je, uko na mwanafunzi na unatafuta duka la kununua sare za shule na bidhaa zingine nyingi za shule kwa bei nafuu? Karibu katika duka letu la New Joy Traders lililoko Wamnyinyi Building, ground floor, mkabala na Moi Primary School na karibu na duka la kijumla la Khetias. Tunauza bidhaa kama sare za wanafunzi, school bags, bed sheets, blankets, viatu, wedding accessories na bidhaa zingine nyingi za jinsia zote. Kwa mengi zaidi, tupigie kwa nambari 0723608365.
Kwa majina naitwa Teresa Nekesa Juma, mwalimu mkuu wa Msakasa RC Primary. Nimekuwa customer hapa muda mrefu, kwa hivyo nawaambia principals wenzangu, kama mnataka uniform ya wanafunzi, just come at Joy Traders Uniform Shop, kwa sababu bei yao ni nzuri sana.
You are all welcome. Feel free when you come. We shall serve you according to your pocket. Welcome.
New Joy Traders, serving you is our joy.
Marian Estate Agency Limited wanauza bidhaa za kielektroniki kwa bei nafuu, zikiwemo solar panel, charger, battery, socket, street light, garden light, solar light, cable sales and supply. Mjini Kakamega wanapatikana Kanoni Awori Street, na mjini Malava wanapatikana mita 100 kutoka Malava Main Stage, mkono wa kulia kutoka Webuye. Kando na huduma zake, kupitia kwa mkurugenzi mkuu Peter Juma, wanapeana huduma za tenant agreement, kununua na kuuza mashamba, land succession kupitia kotini na Land Board. Tupigie simu kwa 0710775474 au 0789127291. Marian Estate Agency Limited.